Hii ni halmashauri ya mji wa Makambako. Ni miongoni mwa halmashauri zinazounda mkoa wa Njombe. Kutokana na mlundikano wa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga katikati ya miji, serikali imeamua kuwatafutia maeneo ambayo ni salama kwa wafanyabiashara hao na wateja wao. Kama ilivyo katika miji mingine, mji wa Makambako pia machinga wengi wamekuwa na taratibu za kupanga bidhaa zao pembezoni mwa barabara na kusababisha usumbufu kwa watembea kwa miguu na watumiaji wa vyombo vya moto yakiwemo magari na pikipiki kwa kushindwa kupishana ama kuegesha, kwani machinga wengi hujali zaidi kuuza bidhaa kuliko usalama wao na wa watu wengine wanaotumia barabara hizo. Ambatana nasi hadi mwisho tukupitishe ili ushuhudie hali ya mpangilio wa biashara katika mji wa Makambako. Tuanzie eneo hili la barabara ya tanki la maji kuelekea hospitali. Tunapokelewa na shughuli za wafanyabiashara zinazoonekana dhahiri zikiwa katika mpangilio usiovutia. Bidhaa zimepangwa mbele ya maduka huku wafanyabiashara wadogo nao wakiwa kando kando ya barabara bila kujali hatari inaweza kutokea. Nje ya barabara zinazozunguka eneo la soko kuu la Makambako, nako huenda miundombinu ya soko haijaweza kuhudumia idadi ya wafanyabiashara, kwani kundi kubwa wanaonekana wakiwa wamepanga bidhaa zao nje ya soko na zaidi kando kando ya barabara, hali inayoweza kupunguza usalama wa bidhaa zinazouzwa hususan bidhaa za chakula. Kwa upande wa chini wa soko kuu kuna wafanyabiashara wa mchele na mboga mboga za majani wanaotandaza bidhaa zao pembezoni mwa barabara, na wengine wameweka mbao juu ya mitaro na kuuza bidhaa zao juu ya mitaro hiyo. Hali hii imesababisha usumbufu kwa wamiliki wa vibanda walio upande huo, kwani machinga hao wameweka biashara zao mbele ya vibanda vyao. Hali kadhalika katika barabara ya upande wa kizimba cha taka cha soko kuu kutokea kituo cha afya Makambako, machinga wameweka bidhaa zao hapo. Upande wa kulia kuna kina mama wanaouza mboga mboga na matunda, na upande wa kushoto nyuma ya choo kuna wafanyabiashara wa viatu na bidhaa zingine za chakula vinavyotumiwa na binadamu. Hali hii si kwamba inasababisha mji kutokuwa na mpangilio pekee, lakini pia inahatarisha afya za walaji wa mboga mboga hizo zinazouzwa na akina mama hao pembeni ya choo. Tukiwa tumesalia katika eneo hili la soko kuu la mji wa Makambako, sasa tutizame moja kati ya barabara hii inayoelekea Baya Garden kutoka stendi ya zamani, upande ambao ni maarufu kwa biashara za magodoro na biashara zingine. Hapa kuna bidhaa zilizotolewa ndani ya duka na kuwekwa barabarani, eneo ambalo ni sehemu ya barabara, hali ambayo inaongeza usumbufu kwa watumiaji wa barabara hiyo. Tutoke eneo hili sasa la soko kuu na sasa tuangazie eneo hili la soko la mitumba. Katika upande wa wauzaji wa mitumba wanaopatikana katika barabara ya Pride, wauzaji wa mitumba wameweka bidhaa hizo hadi barabarani na kusababisha msongamano wa magari na wapita njia, kwani hata wenye maduka ya biashara kama viatu wameziba barabara kwa kuweka mbao hadi kwenye mitaro ya maji na kusambaza bidhaa zao. Mbali na kusababisha msongamano, lakini pia muonekano wa barabara hiyo haupendezi.
Ili kupendezesha mandhari ya eneo hili maarufu kwa biashara za mitumba, Halmashauri ya Mji Makambako imeamua kufanya maboresho kwa kutenga eneo rasmi kwa ajili ya uuzaji wa mitumba ili barabara hiyo iwe kwa ajili ya watembea kwa miguu na magari, lakini pia wafanyabiashara walioweka bidhaa zao nje ya maduka yao kuingiza bidhaa hizo ndani. Kutoka hapo ni moja kwa moja hadi barabara kuu ya Mbeya Iringa. Karibu na eneo la Mizani, pembezoni mwa barabara ndogo ya huduma au service road, muonekano wa barabara unaonekana kuathiriwa na shughuli za matengenezo ya magari kupitia gereji hizi zinazotajwa kuwa ni gereji bubu. Kutoka hapo sasa tutizame eneo hili la mitaa ya CCM Mwembetogwa. Hapa shughuli za uandaaji wa bidhaa za nafaka zinaendelea. Sambamba na eneo hili pia kuna mtaa huu wa Voda Shop ambao shughuli kama hizi zinaendelea hapa pia. Maeneo haya yanatajwa kukosa sifa za kufanyika kwa shughuli hizi za uandaaji na uhifadhi wa bidhaa za nafaka. Kutoka hapo ni hadi barabara kuu ya Makambako Njombe. Pembezoni mwa barabara hii kuna wafanyabiashara waliopanga bidhaa za furniture, hali inayosababisha mji kukosa muonekano wa kuvutia. Sambamba na eneo hili pia barabara ya kituo cha polisi kuelekea hospitali ya mji, bidhaa za aina hiyo zimepangwa pembezoni mwa barabara hizi. Kwa kubaini changamoto hizi, halmashauri imeandaa maeneo maalum yaliyopendekezwa na kupitishwa kuwa mbadala wa maeneo yasiyo rasmi ambayo yanatumiwa na wafanyabiashara kwa sasa. Tuanzie hapa soko la Maguvani. Hapa ni eneo ambalo halmashauri ina mpango wa kufanya maboresho na baada ya kukamilika litaweza kutumiwa na wafanyabiashara wa mali mbichi. Katika eneo la kituo kikuu cha mabasi Makambako vipo vibanda vinavyosubiri wapangaji ambavyo ni zaidi ya vibanda 100 vinavyoweza kutumika kwa shughuli za kibiashara. Katika eneo hili pia halmashauri iliingia mkataba na wafanyabiashara waliojenga vibanda hivyo, lengo na madhumuni likiwa ni kurahisisha na uharakishaji wa fursa za kiuchumi. Eneo hili pia ni miongoni mwa maeneo ambayo halmashauri imetenga kwa ajili ya wafanyabiashara wa mitumba ambao kwa sasa wanafanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi kwa ajili ya biashara hiyo. Pamoja na eneo hilo, pia halmashauri imetenga soko la Magegele ambalo pia litachukua wafanyabiashara mbalimbali ambao wamejazana katika maeneo yasiyo rasmi ili wakaendeshe shughuli zao huko. Kisha halmashauri ikatenga eneo hili maalum kwa ajili ya uandaaji na uhifadhi wa bidhaa za nafaka. Eneo hili linafahamika kama eneo la maghala ambalo bado ujenzi wa miundombinu unaendelea, na pindi litakapokamilika wafanyabiashara wote wanaojishughulisha na uuzaji na ununuzi wa bidhaa za nafaka watatumia eneo hili ambalo litakuwa na vigezo vyote kwa ajili ya biashara hiyo.
Na hatimaye katika
Katika sekta ya usafirishaji ndani ya halmashauri ya mji wa Makambako, hapa kunatajwa kwamba kumeandaliwa utaratibu maalum kwa ajili ya pikipiki za miguu mitatu maarufu bajaji. Kwanza, halmashauri imetengeneza barabara maalum kwa ajili ya usafiri huo, na bado utaratibu wa ugawaji wa namba na vituo unaendelea, lengo likiwa ni kuepusha msongamano mkubwa katika barabara kuu. Utaratibu huu unaelezwa kuwa utasaidia kupunguza ajali na kuondoa bugdha kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa mantiki hiyo, halmashauri imeona kuna haja ya kuandaa baadhi ya vituo vitakavyotumika kupakia na kushusha abiria. Baadhi ya vituo hivyo ni pamoja na kituo cha Ego hadi Magodown au Traffic, kituo cha Sokoni hadi hospitali ya Nazareti, kituo cha Sokoni hadi Kipagamo Kijiweni, kituo cha Sokoni hadi soko la Maguvani, pamoja na kituo cha soko kuu kupitia stendi mpya hadi Mashujaa. Hivi ni baadhi tu ya vituo ambavyo halmashauri ya mji wa Makambako inaendelea kuvigawa kwa ajili ya watumiaji wa usafiri huu wa bajaji. Mji wa Makambako ni mji wa kipekee na ni lango la kiuchumi, kwani ni mji ambao ni makutano ya barabara kuu za kimataifa na mikoa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ni matazamio ya halmashauri ya mji Makambako kuboresha mpangilio wa mji kwa kuweka miundombinu ya kimataifa kama vile masoko makuu yenye hadhi ya kimataifa, ili kuruhusu wawekezaji mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania kufanya uwekezaji utakaochochea maendeleo ya wakazi wa Makambako na serikali ya Tanzania. Haya ni mapendekezo ya aina ya Makambako tunayoitarajia endapo matarajio ya kupangilia mji yatafanyika vema. Endapo matarajio haya yatafanikiwa, Halmashauri ya Mji Makambako itafanikiwa kutengeneza fursa nyingi za kiuchumi na kukusanya mapato kwa wingi, hata kuongoza kitaifa kutokana na fursa nyingi zinazopatikana katika mji huu. Mtazamaji, hadi kufikia hapo natamatisha makala hii fupi iliyoangazia mpangilio na mpango mkakati uliopo katika kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara katika mji wa Makambako pasi na kuathiri maslahi mapana ya wafanyabiashara na muonekano wa mji.